Jana nimekwenda gereza la Ukonga kumtembelea Mheshimiwa Lissu. Jana nilikwenda na nilipewa fursa ya kuonana naye kwa maana ya mteja wangu na kuzungumza naye. Nilipewa fursa ya kuonana naye kwa kile ambacho jeshi la magereza gerezani limenipa fursa ya kuzungumza na mteja wangu, lakini kwa mazingira ambayo yapo gerezani na utaratibu ambao wameuleta sio kile kitu kinachoitwa haki ya mfungwa au haki ya mahabusu kuonana na kuzungumza na wakili wake. Mtakumbuka kwamba haki ya mahabusu au haki ya mfungwa kuzungumza na wakili wake inapaswa kuwa ni haki ya faragha, kwa sababu mazungumzo ya wakili na mteja wake hayapaswi kusikilizwa na mtu mwingine. Taratibu uliopo gereza la Ukonga sasa hivi, ukienda kumtembelea Mheshimiwa Lissu unapewa sehemu ya kukaa naye na kuzungumza kama ambavyo utaratibu unasema, lakini kibaya zaidi mazungumzo hayo yanasikilizwa, sio tu kushuhudiwa kwamba mnapaswa kupewa sehemu ambapo jeshi la magereza au maaskari au maafisa wa magereza wanapaswa kuwa wanamuona mtuhumiwa alipo. Wao wanakwenda mbele zaidi, wanakaa hapo hapo kwenye hicho kikao. Yaani mnakaa kitu cha kwanza hapa, cha pili amekaa hapo hapo, cha tatu. Kwa hiyo conversation yote kwa maana ya yale mazungumzo, mnazungumza kitu ambacho wanakisikiliza. Sasa ukianza kusikiliza mazungumzo kati ya wakili na mtuhumiwa, unafanya interference ya mazungumzo ambayo yanapaswa kuwa faragha. Sasa haki ya mazungumzo, hiyo haki yenyewe inalindwa, sababu mahabusu wanayo haki ya kumwona wakili wake wakati wowote kwa madhumuni ya kesi. Lakini hatuwezi tukazungumza habari zinazohusu kesi wakati mazungumzo yetu yanasikilizwa na maafisa wa magereza ambao kwa maneno mengine na watu wa dola, yaani dola ikiwa inasikiliza hayo mazungumzo, hatuwezi tukafanya hivyo na tukasema tunazungumza mikakati ya kesi, tunajipanga na kesi, tunashauriana na mtuhumiwa kwa ajili ya kesi au na mteja wetu, na kwamba mazungumzo yetu yanalenga kujipanga na kutengeneza ramani ya namna ya kujitetea huko mahakamani kwenye mashauri yanayomkabili Mheshimiwa Lissu. Haiwezekani, kwa sababu kwa kufanya hivyo sio tu wanakuwa wanaingilia mawasiliano, lakini pia hiyo ramani yenyewe ya utetezi tayari inakuwa inajulikana. Utajiandaa sasa hivi, mtapanga kwamba kesho tutafanya moja, mbili, tatu, halafu wakati huo huo maafisa wote wameshasikiliza mpango mzima mnaokwenda, halafu kesho mkaenda mahakamani mnafanyaje? Kwa hiyo ndio hicho tulichokisema ambacho kwamba wanachokifanya jeshi la magereza ni kuingilia tu hiyo faragha ya mahabusu kwenye anapotembelewa na mawakili wake, na tunataka Mheshimiwa Lissu apewe haki yake ya kuzungumza na mawakili wake kwa faragha bila kusikilizwa na mtu yoyote, kwa sababu ni haki ambayo inalindwa kwa mujibu wa ibara 13 ya katiba. Ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa kifungu cha 54(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Ni haki ambayo imetafsiriwa pia hata kifungu cha 34(1) cha sheria ya mahakama, pia cha sheria ya magereza yenyewe. Wanasema hiyo haki na hiyo access ya kukutana na mwanasheria, kujadiliana masuala ya kesi, lakini majadiliano yao hayo au mazungumzo yao au mashauriano yao hayo yanapaswa kuwa ya faragha bila kuingiliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo yanapaswa kulindwa. Sasa bahati mbaya magereza wameanzisha huo utaratibu kinyume na utaratibu, kinyume na sheria za nchi hii, kinyume na kanuni za kimataifa, yaani ni vurugu vurugu tu. Kwa hiyo kwa jana nilimwambia mwenyekiti kwamba hatutaweza kufanya discussion ya masuala yanayohusu kesi kwa sababu ya mazingira niliyoyakuta. Nikamwambia tuweze tukazungumza plani ya kwenda mbele na mashauri haya mbele ya hawa maafisa magereza, kwa sababu tukifanya hivi tutakuwa wanaingilia mazungumzo yetu, wanaingilia mikakati yetu ya namna ya kuendea mbele haya mashauri. Kwa hiyo hilo jambo hatukuweza kuzungumza. Kwa hiyo kwa maneno mengine, access ipo au tunanyima access kwa njia za kiujanja ujanja. Unaambiwa nenda kazungumze naye, kazungumze pale, lakini unazungumza vipi, unazungumza nini wakati wanakusikiliza? Kwa maneno mengine, wanakunyima access ya kujadiliana na mteja wako kwa sababu hizo za kiufundi ambazo pia zina violate katiba na zina violate sheria mbalimbali za nchi hii. Kwa hiyo tumekosa, mimi binafsi jana nimeshindwa kuzungumza naye, nimeshindwa kushauriana naye masuala ya sheria kwa sababu tu ya uwepo wa hao maafisa, sababu nilikuwa nalazimishwa kuzungumza mbele ya mkuu wa gereza msaidizi pamoja na afisa mwingine, kitu ambacho sio sawa na ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo hatukuzungumza masuala ya kesi, tumesalimiana tu, Na nikamwambia yale ambayo nahisi sio pato na nahisi sio ya technical sana na wala hayaendi kwenye mzizi wa yeye kujitetea kwenye mashauri yanayomkabili. Hiyo ni engo ya kwanza ya ziara yangu ya jana, ya safari yangu ya kwanza kwenda huko gerezani. Lakini pamoja na hayo, jana mwenyekiti alinieleza mambo mawili pia muhimu. Jambo la kwanza linahusiana na kesi yake ya uhaini inayomkabili, na akanifahamisha na akanipatia pia nakala ya barua ambazo aliandika kwenda mahakamani akiuliza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza anauliza kuhusu, aliomba mwenendo wa kesi yake proceeding, kwa maana ya tangia tuliposikiliza session ya kwanza mpaka ilipoishia, kwa ajili ya reference yake ya rejea zake na kwa ajili ya maandalizi yake ya namna ya kusonga mbele. Lakini la pili akawa aliuliza, anataka kupata uhakika kutoka mahakamani kuhusiana na lini kesi yake itaendelea, na akawa anasema kwa sababu kawaida session zikianza huwa hazisimami. Sasa session zimeanza, tumesikiliza kidogo, alafu sasa hivi hakuna kinachoendelea wala hajapewa taarifa yoyote ile. Kwa hiyo akaandika barua kwa kaimu msajili wa Mahakama Kuu Dar es Salaam. Barua ya Mheshimiwa Lissu iliandikwa tarehe 5 Desemba kwenda kwa msajili wa Mahakama Kuu, lakini kwa mujibu wa nakala ambazo nilipewa jana, barua inaonekana ilimfikia, iligongwa muhuri wa mahakama tarehe 15. Yaani kwa maneno mengine, barua ya tarehe 5 imewachukua jeshi la magereza siku 10 kutoka Ukonga kwenda pale mjini pale Mwembeni Mahakama Kuu kupeleka hiyo barua. A 10 good days ambazo kwa maoni ya mwenyekiti na kwa maoni yangu ni kama vile sio fair, kwa sababu nyote mnafahamu kwamba jeshi la magereza linapeleka kila siku endeo kwa Mungu, linapeleka watu mahakamani. Inaweza kuwa ni mahakama nyingine, lakini haiwezekani mtu akaandika barua ikachukua siku 10 tu kutoka pale Ukonga kwenda hapo mahakamani, siku 10 zote. Sasa kama tungekuwa tunaandika, ningekuwa naandika barua anatokea huko Karagwe huko, sasa ingefika lini? Ingechukua miezi 5. Lakini barua imeandikwa ya kwanza imekwenda na imepokelewa tarehe 15 kama ambavyo nimesema, baada ya siku 10 tangia Mheshimiwa Lissu alipoandika barua hiyo. Kwa hiyo barua hizo zimeenda, zimepokelewa, hajapewa majibu. Nafikiri tutafuatilia huko mahakamani kujua hiyo session itapangwa lini ili iweze kuendelea, kwa sababu mpaka jana alikuwa na siku ya 252 bado yuko gerezani. Session imesimamishwa, hakuna sababu yoyote ya msingi inayosema kwa nini session haiendelei. Kama wanaamini kwamba huyu mtu ni mtuhumiwa, na kwa sababu session ilishaanza, kawaida utaratibu wa session ni kwamba ikishaanza kusikilizwa, shauri linapaswa kusikilizwa mpaka mwisho, kwa sababu session ni utaratibu wa tofauti kidogo na utaratibu wa kawaida ambao mtuhumiwa anaweza akasikilizwa leo, kesi ikaahirishwa, akaitwa baada ya wiki 2 akasikilizwa, kesi ikaahirishwa, akaitwa tena kwa kipindi kingine. Ukishaweka mfumo wa session unasikiliza continuously mpaka utakapomaliza. Kwa hiyo barua hiyo imeandikwa, iko huko kwenye uongozi wa mahakama, tunasubiri na Mheshimiwa Lissu anasubiri kupata majibu ni lini sasa session hiyo itaendelea, lakini pia anasubiri kukabidhiwa rasmi hizo nyaraka za mwenendo wa shauri lake hilo kama ambavyo nimesema hapo awali. Jambo la tatu ambalo Mheshimiwa Lissu alifanya kupitia pia barua yake, ameandika barua pia kwenda kwa msajili, barua tarehe 17, nayo imepita kwa barua zote hizi zimepita kwenye ofisi ya in charge wa gereza la Ukonga. Mheshimiwa Lissu alifungua maombi madogo namba 28922 ya mwaka 2025 akiomba kuunganishwa kwenye kesi ya Said Issa Mohamed na wenzake. Kumbuka kesi hii ni maarufu sana kama kesi ya mali za chama. Mheshimiwa Lissu anaomba kuunganishwa kwenye hiyo kesi kama mjibu maombi katika, kwa sababu alizozieleza kwenye kiapo chake kwamba anahisi ana maelezo au ana kitu cha kuweza kuisaidia mahakama ili iweze kutenda haki wakati inafanya uamuzi au inasikiliza na iweze kutoa haki kwa wadau kwenye hiyo shauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu alifaili maombi hayo, yako huko yanasikilizwa mbele ya Jaji Mwanga na maombi hayo yatasikilizwa tarehe 17 mwezi wa pili. Sasa ni nini ambacho Mheshimiwa Lissu anasema kwenye hii barua yake? Awali alikuwa alinipa maelekezo mimi, na mimi ndio niliyefaili kwenye mfumo, niliwasilisha mahakamani kwenye mfumo. Sasa amekubaliana na imekuwa ni busara yake, ameomba pia yeye mwenyewe aweze kujiwakilisha yeye binafsi, na ameitaarifu mahakama rasmi kwamba sasa kuanzia sasa baada ya kuwa shauri hilo Limeshasajiliwa na limeshaitwa mara moja. Kuanzia hapo anaomba kuanzia hapo na kuendelea, mawasiliano yote yanayohusiana na hiyo kesi aweze kupelekewa yeye gerezani, na itakapotajwa au itakapokuja kwa ajili ya kusikilizwa aweze kupewa taarifa ili afike yeye mwenyewe kuweza kujiwakilisha kwenye maombi hayo ambayo aliyaweka mahakamani. Kwa hiyo kwenye hiyo kesi hatakuwa na wakili anayemtetea, atajiwakilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ameiwasilisha mahakamani kupitia barua hiyo ambayo nimewatajia hapo, ambayo kwa ajili ya ili mahakama sasa iweze kuwa inampa hizo nakala za majibu ya mashauri hayo, lakini ili yeye mwenyewe pia aweze kuambiwa rasmi ili aweze kuja mahakamani kwa ajili ya kujitetea mwenyewe au kwa ajili ya kudefend hayo maombi yake yeye kuomba kuunganishwa kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo hayo mambo matatu ndio mambo yaliyotokea jana, na kama mlivyoona ni hayo ambayo tulikuwa tumeshayatoa pia kwenye taarifa yangu ambayo niliandika kwenye mtandao wangu wa jamii kama ambavyo mmeuliza hapo awali. Lakini tunafikiri kuhusiana na lile jambo letu la kwanza la Mheshimiwa Lissu kutopewa haki inavyostahili huko gerezani, kurugenzi yangu pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama inakamilisha research kidogo, utafiti kidogo na kufanya mashauriano ya hatua nyingine zaidi za kuchukua za kisheria, kwa sababu tumekuwa tukizungumza mara nyingi na imeshaonekana ni jambo ambalo limekuwa ni mazoea tu kwamba wanaweza wakafanya wanachokiona. Aidha ni kuwafanya wawe responsible in their personal capacity wanaohusika, mkuu wa gereza la Ukonga pamoja na watu wengine wao binafsi, kwa sababu tunaamini kwamba jambo hilo haliwezi, sio halifolo kwenye majukumu yao ya kikazi, sababu kazi zipo, sheria ipo inawaelekeza cha kufanya kama mkuu wa gereza au kama kwa maana nyingine kwa mamlaka yake aliyonayo, lakini akifanya kinyume, tunaangalia uwezekano pia wa watu hao kuona namna gani tunaweza kuwafanya wawajibike kwa namna zao wao wenyewe binafsi bila kutumia hivyo vyeo vyao ambavyo wanapo sasa hivi, ambavyo wanahisi kwamba wanafanya huo ukiukwaji wa sheria kwa kutumia vyeo hivyo. Sasa tunaangalia uwezekano wa kuona tunawafanya nini kisheria, weza tunapeleka mashauri au tunafanya nini. Ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa uamuzi, na uamuzi huo nafikiri utafanyika ndani ya muda mchache ujao tu, ili tuweze kuona tunamsaidiaje mteja wetu ambaye yuko ndani na ambaye amekuwa anakumbana na madhira hayo ya ukiukwaji wa kanuni hizo ambazo mwisho wa siku zinamnyima yeye haki zake za kusikilizwa.